Wananchi wamefunga usajili wao kwa kumtambulisha mchezaji Jonathan Ikangalombo kutokea Kongo, raia huyo wa Kongo ambaye alikuwa akitumikia AS Vita, ambaye ni winga wa kulia haswa mwenye mbio na mikimbio yake ya maana na ya kutosha tu. Sasa ametua kwa wananchi Young Africans kwa ajili ya kukabiliana na harakati za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2025 kwa uzuri kweli kweli. Ikangalombo ambaye amekuwepo nchini kwa zaidi ya wiki 2 sasa akiwa anaendelea na mazoezi na kikosi cha Yanga baada ya kila kitu kukamilika kwake, sasa ametambulishwa rasmi na ataanza kutumika kwenye michezo ya Ligi Kuu kwa uzuri haswa, lakini michezo ya CAF Champions League anapatwa na ugumu wa kutumika kutokana na kwamba alishaanza kutumika na AS Vita kwenye hatua ya pili ya awali. Sasa wananchi wamemwongeza Ikangalombo ambaye moja kwa moja anaenda kuchukua nafasi ya Jean Othos Baleke kwenye eneo la usajili. Atakuja kuongeza nini Ikangalombo? Na je, Yanga inahitaji winga kwa aina ya uchezaji wake? Ukitazama tayari inao wachezaji ambao wanatokea pembeni ikiwa ni pamoja na Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Kennedy Musonda, wote hao. Je, kuongezeka kwa winga mfumo wa Yanga utakuwaje? Maxi Mpia Nzengeli pia naye ni mchezaji ambaye anatokea pembeni japo anapewa majukumu ya kucheza ndani. Ikangalombo anaongeza nini kwenye kikosi cha Yanga? Je, aina ya uchezaji wake utakuwaje na mambo yatakuwaje? Pengine ni kupanua zaidi kikosi. Anyway, mambo ni moto kweli kweli, tutarajie kuishuhudia Young Africans hiyo yenye Jonathan Ikangalombo.